Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na mwanangu wa damu mchambuzi Mark. Tunapiga na story na kuja vitu vingi. Mark, inakuwaje?
Fresh Bindale, uko poa?
Mungu ni mwema sana. Leo bwana, tumeona Simba wamemtambulisha chuma kutoka Serbia, Dejan. Ameonekana akiwa na rekodi nzuri na huenda ndio mvaaji wa viatu vya Kagere au Mugalu. Unazungumzaje usajili wake, lakini pia unamzungumzaje Dejan?
Kwanza ni moja ya usajili ambao umekuja wakati Simba bado wana furaha ya kupata jezi licha ya changamoto ya hapa na pale, lakini ni moja ya wachezaji ambao nimejaribu kupitia statistiki zake katika msimu huu ambao umeisha, nazungumzia 2021 2022. Dejan amecheza mechi 19 katika michuano yote na ameweza kuscore goli kama takriban goli 6 sikosei. So kitu kidogo kwa ligi ya Serbia kwa sababu japo sio kwamba ni level kubwa ya kuwa na mshambuliaji ambaye ana rekodi ya kutisha, lakini ukitazama na age yake miaka 28 bado ni umri sahihi wa kuendelea kucheza soka la ushindani, licha ya kwamba inategemeana na jinsi ambavyo ataafodi mazingira ya Tanzania, kwa sababu anatoka Serbia anakuja kucheza Tanzania. Tunajua unapotoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine kunakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo unaweza kukutana navyo, lakini pia ni kitu ambacho Zoran Maki pia ni mmoja wa watu ambao wanahusishwa kwamba ni usajili ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kumleta mshambuliaji huyu, na nadhani Simba amefanya hivyo kwa sababu huenda Adila Manzoki pia likaa labda bado lina gap kidogo kwa ajili ya kuweza kushusha saini katika klabu ya Simba, lakini ni Dejan nikimtazama kwa umbo lake, kwa age yake na statistiki zake, jinsi ambavyo anaonesha kwa sasa kwenye makaratasi na nidhani nikasema kwamba ni mchezaji ambaye ana deserve kuja kuisaidia Simba katika kipindi hiki katika michuano ya ndani na ya kimataifa. Kikubwa ni yeye kuja kuonesha kile ambacho anacho, kuja kuaminisha watu kwamba sikuja Simba kwa bahati mbaya, sikuja Simba kama mchezaji wa majaribio, nimekuja Simba tayari nikiwa nimesign Simba. Kilichobaki ni kuaminisha mashabiki na kuonesha kile ambacho binafsi anaona ni wakati sahihi wa kuweza kuihudumia Simba.
Mara nyingi tumekuwa na utamaduni wa kuwachukua makocha kutoka nchi ya Serbia. Alishakuja Papic hapa, Papic nafikiri alikuwa ni Mserbia, aliwahi kufundisha Young Africans. Sasa ni zamu ya wachezaji. Unaamini kuna vitu ambavyo Papic ameenda kuvitangaza vizuri katika nchi yao kuhusiana na ligi yetu ndani?
Yeah, kwa sababu leo hii watu wa Serbia watakuwa wanataka kumtazama Dejan kuja kufanya nini ligi ya Tanzania. Na hii nadhani Simba ameendelea kuipa thamani ligi yetu kwa kile ambacho amekifanya katika michuano ya kimataifa. Goli bora tu la Sakho tayari limefungua pia mipaka wachezaji wengine ambao kila mmoja anatamani kuona kuna kitu gani Tanzania, kuna kitu gani katika ligi ya Tanzania, kwa sababu kwa kile ambacho amekifanya Afrika nzima kuna miamba ya soka, kuna wachezaji ambao wanasajiliwa kwa pesa nyingi sana na wanalipa mishahara mikubwa, lakini Simba imeweza kutoa mchezaji ambaye amefunga goli bora. Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa hana doubt ya moja kwa moja kufikiria why nikacheze Tanzania, haijalishi ni ligi aina gani, lakini ni ligi ambayo inaonekana ina ushindani na itakuwa ina impact kwake katika maisha yake ya soka. Issue ya Dejan kuja Tanzania au ya Papi kwenda kuitangaza Tanzania, of course hiyo ni lazima. Mtu yoyote ambaye anatoka katika nchi nyingine kwenda kucheza katika nchi nyingine, basi ni haki kwamba mashabiki ambao wanamshabikia au wananchi ambao wapo katika taifa hilo, basi ni kama vile anahama nao, kwa sababu unapokuwa nje ya nchi unakuwa unaitangaza nchi yako, lakini pia unakwenda kuongeza kitu kwako, kwa sababu sidhani kama Dejan atakuja kuonesha performance nzuri, huenda pia ni nyota ambao watakuwa wanaangalia na timu ya taifa, watakuwa wanaangalia na timu nyingine tofauti tofauti kuja kuongeza kitu katika nchi yake. So far ni kitu bora, lakini pia kwangu niseme kwa sasa ambacho tunatakiwa kuongeza nguvu ni kwa wachezaji wetu nao kuongeza jitihada, wasifurahie mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata kila siku wanapokuwa nyumbani. Ni wakati na sisi wachezaji wetu kujituma kwenda huko kwa wenzetu ambako wanakuja huko kwenda kuonesha kitu ambacho kila mmoja anatamani kuona tunakuwa na timu ya taifa imara zaidi.
Sawa, usajili wake umekuwa kama surprise kwa mashabiki, na tukiangalia namba zake mechi 19 goli 6. Unaamini ni wastani mzuri wa mshambuliaji kuja kucheza klabu kubwa ambayo ina ndoto ya kuweza kubeba kombe la Afrika?
Yeah. Of course. Nirekebishe kidogo, amefunga goli 5 katika michuano ya 2021 2022. Kikubwa nishazungumza Simba ana washambuliaji tofauti tofauti, ana Moses Phiri, ni mzoefu kwenye michuano ya kimataifa, lakini ni mzoefu katika soka la Afrika. So far wana John Raphael Bocco, ni mchezaji mzawa, lakini ni moja ya mastriker hatari kutokea katika ligi yetu ya Tanzania bara. Lakini pia wana Habibu Kiyombo, ni kijana ni mzawa Nadhani kuongezeka kwa Dejan kuna kuja kuongeza chachu. Ili uwe na timu bora, lazima uwe na wachezaji ambao watampa changamoto mwalimu. Kila mmoja kuonesha kitu ambacho anacho kwa mwalimu, kila mmoja kuonesha kile ambacho anatamani kukionesha mbele ya mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema, uwanja wa mazoezi ndio hukumu ya kila mmoja kumwaminisha mwalimu, kwa sababu naamini kila siku kwamba kwenye uwanja wa mazoezi ambapo kila mmoja anakuwa anaonesha kile ambacho anacho, ndio sehemu pekee ambayo ni ngumu kuliko kwenye pitch. Kwenye pitch tunakwenda kufanya marudio yale ambayo tumeyafanya tukiwa kwenye mazoezi. So far usajili wake ni kama surprise, kwa sababu niliona wakati Simba anazindua jezi wakasema kwamba saa 9 pia watafanya jambo lao, na mwisho wa siku Dejan ambaye ni mshambuliaji anakuja kuongeza ile ya idadi ya nyota ambao wamesajiliwa na Simba msimu huu, na anaingia kwenye rekodi ya wachezaji ambao watacheza Simba msimu huu. Kikubwa mimi ninachoamini, Simba amefanya research, na ukiangalia namba hazidanganyi. Amecheza mechi 19 msimu huu, ameweza kuscore magoli 5, lakini ana kadi za njano 3. So kwa mshambuliaji ni kitu sahihi, kwa sababu huwezi jua amecheza kwa dakika ngapi, sikuweza kulifuatilia hilo, lakini kwangu niseme sio rekodi mbaya sana, lakini pia sio rekodi nzuri sana. Kikubwa ni yeye kuja sasa kuja kuwaaminisha watu, haijalishi kwamba amescore magoli mangapi msimu uliopita, kwa sababu amekuja washambuliaji hapa Tanzania wakiwa hawajawa wazuri huko walikotoka, lakini wamekuja wameonyesha kwamba wana kiwango bora na wameonyesha ukubwa wa kile ambacho wameaminiwa kuja kukionyesha katika vilabu.
Sawa, unahisi ule usajili wa Singida United kujaza wa Brazil ukimwasukuma kwa namna moja ama nyingine Simba nao kwenda kuleta wazungu?
Nadhani Simba si mara ya kwanza, walikuja wa Brazili wakafanya vizuri, lakini majeraha yalimuondoa Vieira kama sikosei. Fraga ni moja ya wachezaji bora kutokea katika ligi yetu ambao wanacheza amini wa Brazil kutokea katika ligi yetu. So far kuongezeka kwa nyota tofauti tofauti wa kigeni, wazungu ama wenye mataifa tofauti tofauti, kwa sababu watu wanakuwaga wana kawaida moja kwamba mtu ambaye ana rangi nyeupe hawezi kuja kuafford kwenye ligi yetu kutokana na vile ambavyo anaonekana. Lakini mimi nachoamini kikubwa ni performance ya mchezaji. Mpira sasa hivi sio mpira ule wa zamani kwamba tutumie nguvu nyingi. Mpira upo kwenye makaratasi, mpira ni akili. Nadhani watu wameona kwa Singida United nyota ambao wako pale. Jala Junior ni moja ya wachezaji ambao ni hatari sana, na nadhani ni kitu ambacho kinaongeza chachu kwa wachezaji wengine na vilabu vingine kuja kuamini kwamba hata wao wanaweza kuja kuonesha kile ambacho wanacho. So far lote linaweza likatokea, lakini kwa sasa wacha tusubiri tuone. Mwisho wa siku kwenye pitch ndio kutakuja kutoa hukumu ya kile ambacho watu wanakitegemea kukiona, kwa sababu yeye uzuri wake ni striker. Tuliona Yanga alifanya hivyo kipindi hicho akiwa na Maximo, alikuja hapa, alikuja Jaja, alikuja Coutinho, tukaona uwezo ambao anaonyesha Yanga akina Simon Msuva.
Nelson Jaja.
Coutinho aliweza kufunga magoli mawili mechi ya ufunguzi tu dhidi ya Azam na Msuva akaweka. So far ni usajili tofauti tofauti ambao umekuwa na muendelezo, na naamini kadri siku zinavyoenda watakuja wengi sana wazuri kutoka Ulaya, kutoka wapi. Kikubwa ni kuongeza thamani ya ligi yetu, lakini mimi bado nalia pale pale kwamba wachezaji wetu pia wana nafasi ya kupeleka competition kubwa kwa hawa nyota ambao wanakuja kuongeza chachu kwenye ligi yetu.
Unatamani kesho kumuona Dejan katika uwanja wa mechi dhidi ya St. Joseph?
Yeah, kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba na naamini wote watacheza kesho. Kikubwa kwa sasa nadhani kila mmoja angetamani kuona nyota wake wote ambao wamesajiliwa msimu huu kesho wanacheza, na ni kiu ya mashabiki wa Simba, kwa sababu wanawajua wakina Nyoni, wanawajua wakina Onyango, kila mmoja anatamani kumuona Okwa, anatamani kumuona Okla, anatamani kumuona Dejan, anatamani kumuona Phili kwa mara ya kwanza akiwa kwenye pichi. So kwa kesho hatuwezi, kwangu siwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi moja, kwa sababu ni mechi ambayo mwalimu hapeleki moja kwa moja mawazo yake ya kupata alama. Mwalimu anakwenda kutengeneza.